Ukitaka upendwe na jamii, ukitaka upendwe na mme wako, wewe fanya vizuri. Ukifanya sawasawa kwa usahihi, lazima utapendwa na kila mtu, awe mtoto, awe kijana, awe mtu mzima. Alimadamu unafanya vizuri, utapendwa na kila mtu. Hapa tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, narudia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hapa Mungu anamwambia Kaini kwamba Kaini yeye aliona wivu baada ya kuona mwenzake amepata kibali mbele za Mungu, lakini yeye alighadhibika ni kwa sababu hakupata kibali mbele za Mungu. Hata wewe unaweza ukawa unaumia sana au unakasirika sana vile mtu mwingine unavyoona anapata kibali mbele za watu wengi, au anapata kibali sana kwa mume wake, au anapata kibali sana kwa watoto wake. Unaona wivu, kwa nini mimi haipo hivi kwangu? Lakini usijue kwamba ukifanya vyema, ukifanya vizuri, lazima utapendwa na kila mtu. Hivyo inatupasa tufanye vizuri ili tupendwe na watu wengi.